Ni za muhimu sana, ila wakati mwingine zinakuwa hadimu, hususan kunapokuwa na jua kali. Huwa nyingi ama zinafurika sokoni wakati wa masika na mvua nyingi. Tusilojua ni kwamba wakati tunapokuwa na mboga nyingi, je, tunaweza vipi kuzihifadhi ili kwamba zitufaidi hata wakati wa kiangazi? Hayo ni ndani ya Akili Shambani siku ya leo. Asante sana kutizama runinga ya MBCI. Uko ndani ya kipindi Akili Shambani. Kama kawaida, tunaangazia kilimo cha aina tofauti na jinsi ambavyo unaweza pata hela pale shambani kwako. Siku ya leo tunaangazia kitu ambacho huenda wengi hatujakizoea. Mara nyingi ama kikawaida tunapolima kisha tukavuna zile nafaka, yani kama ni mahindi, maharagwe, wimbi, ngano, tunajua jinsi ambavyo tunaweza kuzihifadhi kwa muda mrefu kabla haujapata mteja ama ukisubiri bei iboreke zaidi. Lakini kuna mazao ambayo yanaharibika haraka kama vile nyanya, viazi, mboga. Na leo basi tunaangalia jinsi ambavyo unaweza hifadhi mboga zako zikakaa kwa muda mrefu, ukauza kwa bei nzuri, ama pia ukaweza kutumia kwa kipindi kirefu. Kwa sababu kipindi kama hiki mvua inanyesha, hizi mboga zinakuwa kwa wingi na hata bei yake sokoni imeenda chini. Kwa nini? Zimejaa, zimefurika. Lakini hapo nyuma kidogo kulipokuwa na kiangazi, mboga zilikuwa nadra na ziliuzwa bei ghali mno na hata hazikuwa zinapatikana. Kuna mboga ambazo hazikuwa zinapatikana kabisa, hususan hizi mboga za kijani kama vile managu, terere, sageti na mboga kama hizo. Basi leo ndani ya Akili Shambani tunapanua bongo lako jinsi ambavyo unaweza pata mboga nyingi ama ukalima ukapata mboga nyingi, iwe ni za biashara ama za matumizi yako, na ni jinsi gani unaweza kuzihifadhi ukatumia kwa kipindi kirefu zaidi. Ni ndani ya Akili Shambani na Eli Mlinga, karibu tuandamane pamoja. Moja kwa moja, asante sana Bwana Samuel.
Oko Nani. Ya, mimi ni Samuel Oko Nani vile amesema, na mimi ndio chairman ya Mukebo Self Help Group. Mukebo Self Help Group tuko wanachama 32, 22 ni wamama, 11 ni wazee na vijana.
Mbona wazee wakawa kidogo hivyo jamani?
Youth ni kwa sababu mama ndio msingi wa kila boma. Ukilinda mama umelinda boma. Lakini wazee kila siku tunasema yake anaweza tumia vile anapenda, lakini mama anafikiria nyumbani. So tunataka kujenga mageni.
Na hapo ndo makosa, hapo ndo makosa. Wazee mwasikie eti yenu mnaweza tumia mnavyopenda, hakuna yenu, ni yetu, na lazima tutumie wote vizuri kwa minajili ya familia yetu.
Yes, yeah. Yeah.
Lakini mama unapomwelimisha na mama anapopata ufahamu, anahakikisha kwamba jamii yake yote iko sambamba, sivyo Bwana Samuel?
Kabisa.
Ehe, hasa tuambie kikundi chenu mnafanya nini?
Kikundi chetu tunakuza mboga za kienyeji tukitumia njia ya kutumia organic manure. Hatutaki kutumia ile fertilizer ya duka, sababu hapo tumegundua ya kwamba hizo fertilizer, moja, zinaharibu mashamba, mbili, si mzuri sana kwa kukula. Tukikula zaidi unapata magonjwa yanakuja na yasaidii. Lakini tuko na organic manure ile natural ya kutoa kwa ng'ombe, kwa mbuzi, kwa kuku. Tumeenda training, tumekuwa trained vile ya kutengeza organic manure. Na tukisha tengeneza, tunatengeneza na kuhifadhi hizo manure. Hata ningeleta gunia moja hapa muone tayari nimeweka kwa store.
Tutaiona tu.
Mtaiona baadaye.
Pengine anatuambia vitu ambavyo hakuna. Hapa ni kufunzwa na kuona.
Na kuona.
Ehe.
Basi tunapanda mboga ya managu, tunapanda kunde, tunapanda terere. Hapa tusemi tunapanda, inajimeesha.
Inajimeesha. Sijui kwa nini terere huwa inamea yenyewe kama makwekwe.
So
Ni kwa nini terere hujimeeshanga yenyewe?
sababu inapenda mali iko rotuba. Mali yote iko rotuba, terere ndio mtu ya kwanza kukueleza hapa ni safi kwa
Oh. Ehe.
Na unajua juzi nimekuwa mahali Bwana Samuel, nikaona hiyo terere nasema inajimesha yenyewe.
Makazi yako. Yes.
Imemea lakini wanaingoa, wanatupa ndo wapalilie maharagwe.
Sababu ni nyingi, ni nyingi.
Mm. Mhm.
Ukiwacha na ni ile tunaita kwa kizungu heavy feeder.
Mm. Ehe.
Ukiwacha na hao wengine, ni kama umeweka jamaa moja mwenye anakula zaidi na wengine wanakula pole pole kwa sahani moja, atamaliza chakula.
Eh. Eh. Na sasa bwana tunavyoendelea na mazungumzo sasa, Samuel anavyotufunza hapa, utagundua kwamba terere kimea nyingi shambani kwako hautang'oa na kuitupa, lakini kuna jinsi ambavyo unaweza fanya ikakusaidia baadaye.
Yes. Yes.
Lakini tusiruke daraja kabla tujafika. Tuendelee Bwana Samuel.
Yes.
Mm.
Sasa tukipanda hizi mboga
Ehe.
tunauza locally ikiwa fresh, na tunauza, tunatengeneza pia tunakausha.
Ehe.
Hii mambo ya kukausha ilikuja wakati tulifikiria, tuliangalia mwaka yetu.
Mhm.
Mwaka yetu hapo mbeleni tukienda 1970s, 80s, unakuta msimu wa mvua ilikuwa ni ndefu kuliko msimu wa ukame, jua.
Jua. Mm. Mhm.
Lakini sasa imekuwa the complete opposite. With the climate change, Sasa jua ndio inakuwa refu, mvua fupi.
Sahii jua ndo refu, mvua fupi. Mhm.
Na ukienda kwa kila boma utaona store imejengwa. Ukiuliza hii store ni ya nini, kama ile yangu iko pale, utaambiwa ni ya mahindi.
Mahindi na maharagwe.
Mahindi mtu anaweka ya kumtosha mwaka moja na.
Eh.
Halafu mboga tunasahau ya kwamba mahindi pia huwezi kula bila mboga.
Hata hatuna store ya mboga. Sasa mboga nitaweka aje?
Hatuna
Mboga kama hii nikiiweka ni siku ngapi? Siku chache tu na itakuwa imeharibika.
itaharibika.
Sasa hii mboga ni ya kuchuna tu kula, jua ikiwaka basi naanza kuhangaika kutafuta mboga.
Yes. Tunaanza kurukaruka kutafuta.
Eh.
Sasa ndio tukafikiria tutafanyaje.
Uh-huh.
Tukakaa chini tukaangalia, tukikausha hii mboga.
Mm.
Tukikausha hii mboga.
Mhm.
Wakati huu kama sasa wakati wa mvua, sukuma gunia moja ni shilingi 100.
Mm.
Hapa kwetu gunia 40 kilograms 100.
Gunia gani hiyo? Shilingi 100. Ehe.
So tukaangalia, nikinunua hii gunia na nikaushe, in fact nikaushe hata gunia 5, nijaze tu gunia 3 ya hii imekaushwa na niweke kwa store, nifunge mzuri, niweke kwa store.
Mm.
Nikishaweka kwa store,
Mhm. Mhm.
ningoje wakati wa nini? Wakati wa jua.
Jua. Mm. Pesa sasa.
Pesa sasa inaingia. Na ni kweli hata saizi wakati wa ukame tulianza mwezi wa 3 wa 4 hapo tulikuwa tunauza hii mboga sana.
Ehe. Mm. Mm.
Sababu watu wanataka, kuna watu wengine wanatoka Maralal, watoto wetu wenye wanafanya kazi huko, wanasema huko wamekula nyama wakachoka. Walipopata hii wakapata ni new discovery. Mtu anatoa hata 2000 anasema nipatie hizi packets kama 10.
Ehe, hiyo ni akiba yake ya muda mrefu.
Akiba yake. Sasa yeye akitoka kazi ni kutoa tu kwa shelf na kuweka kwa jikoni na kupika ugali tayari.
Mhm. Ehe. Na sasa hapo Bwana Samuel ndo turudi.
Yeah.
Umesikia mtazamaji mwenyewe kwamba hizi mboga ambazo tunavuna wakati huu ni nyingi sana. Wakati huu ukienda sokoni zimejaa mboga za kila aina. By then kuna wakati ulikuwa unaenda hapo sokoni, unaangalia unashindwa nitanunua mboga gani? Ni kabeji, omena, sukuma wiki kidogo. Na ukinunua sukuma ya 50, yani unashika kwenye mkono hivi hata haijai.
Haijai.
Sasa hivi sukuma ya 50 humalizi, ni nyingi. Nyingi mpaka unasema nitapeleka wapi? Sasa wakati huu ambao mboga ni nyingi, tunafaa kuzifanya vipi kama anavyosema Samuel, ili kwamba ziweze kutufaidi kwa muda mrefu, na kama wewe ni mfanyabiashara pia utaweza kuzitumia kwa muda mrefu, na sisi ambao ni watumizi hatujazoea, tujue kwamba kumbe hii kitu ambacho kinafanya nini kinaliwa. Samuel, hasa umesema vizuri kwamba hiyo mboga inatumika kwa muda mrefu.
Yes. Yes. Mrefu.
Turudi hiyo mboga, hebu kwanza step 1 inakuwaje mpaka sasa ikue kwamba hiyo mboga yangu itahifadhiwa na itatumika kwa muda mrefu na haitaharibika?
Okay. Ukitoa shambani kama ile imetoka shambani straight.
Mhm. Mhm.
Ukitoa shambani unakuja unaiosha. Unaiosha vizuri sababu usafi ni kitu tunapea number 1. Sasa unaosha, ukishaosha tunaingiza kwa hii chombo.
Mm.
Hii chombo ndio tulianza nayo.
Aha, hii ni ya kukausha, dryer.
Ni dryer.
Mhm.
Najua ina dry tu najua.
Mm.
Ndio tulianza naye, thanks to our county government, hao ndio walitusaidia kama group.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini tukakuja tukafikiria hii inamaliza siku 3 ama 4 kukausha hiyo mboga.
Mhm. Mm. Na hii inachukua mboga kiasi gani?
Hii ni kilo 5 peke yake inatosha.
Naona.
Ehe.
Sasa tukaona ili tu accumulate mboga nyingi, hii itatuchukua muda kabisa.
Kwa hiyo kabla ya hapo, kwa hiyo ukishaweka hapa mboga yako umeshaiosha, utaikatakata ama utaosha tu alafu uweke vile?
Yes. Managu huwezi kata. Ile utakata ni sukuma tu, utakata kubwa kubwa.
Aha.
Sukuma utakata kubwa kubwa.
Na spinach pia inakaushwa?
Spinach yote inakaushwa.
Ehe.
Hakuna mboga ile ikaushwi. Terere, spinach, mrenda, hata carrots unaweza kugrate.
Mhm. Ehe. Kwa mboga zile kama carrots.
Una grate carrots, alafu unakausha, ikikauka unazipack.
Ehe.
Sasa saa zile unataka kutumia ni kutumia kijiko tu.
Carrots
Yes.
ita
Inakauka mzuri.
Leo tutajionea maneno hapa. Sasa kabla tujaenda kwa carrot kwenye imenishangaza.
Yes.
Kwa hiyo sukuma na spinach ndio inakatwa, lakini hizi nyingine ambazo na matawi ndogo ndogo unaosha tu.
Unaosha tu na kuweka pale.
Na unajua kama hii kuna hizi vijiti, huwa inatolewa hizi vijiti ama unaweka
Unaona hizi vijiti, kuna ile unaweza toa. Kama umeona mboga ni mzee na hii imeanza kuwa ngumu sana, ndio utatoa. Lakini kama hii still very tender.
Hii ni nyororo.
Hii ikikauka, saa zile utaweka kwa maji, tutafika vile jinsi ya kupika. Saa zile utaweka kwa maji na uchamshe, hii inarudi na kuwa vile ilikuwa mbeleni.
Ehe.
Ni kama haijanini.
Oh. Oh, kwa sasa kwa hiyo ukishaosha ukimaliza unaichukua tu na vile maji yake inamwagika ama kuna vile unaacha maji imwagike kwanza?
Ukisaosha, ukiangalia hii chombo chetu chini ni kama kichungi.
Ehe. Mm. Mhm.
Ukiweka mboga yako hapa juu umeosha, maji itateremuka.
Mm. Itateremka yenyewe. Aha.
Ukiangalia, tutaangalia kwa hiyo chombo ingine kubwa.
Ehe, ehe. Haya, umeshaweka, umesema inakaa siku ngapi? Siku 3.
Hii inakaa siku 3-4 kwa hii.
Mm. Mhm.
Yes.
Alafu baada ya hapo inakuwa imekauka.
Inakuwa imekauka kabisa.
Aha.
Sasa ikisha kauka kabisa, tunaweka sasa wapi?
Mm. Mm.
Kwa packaging.
Kama hii hapa imechukua siku ngapi? Kwa sababu nikishika imekauka kabisa hii mboga. Imechukua siku ngapi hapa?
Hii imechukua siku 3.
Mm. Ala, na imekauka kabisa yani.
Siku 3 kabisa.
Yaani mboga imekauka kabisa, hata msikilizaji nikifanya hivi, unaona mtazamaji?
Yes.
Yaani inakuwa tu unga unga, imekauka kabisa, lakini bado ni kijani. Bado ni kijani. Ehe, kwa hiyo ikisha
In fact, ile kitu tunaangalia sana, tusipoteze hii kijani yake.
Hii kijani yake hii.
Ukipoteza hiyo then something is wrong.
Oh. Hiyo hakuna kitu unakula hapo ni Oh, ladha itakosa.
Ladha itakosa. Itakosa. Hata nutrients zingine zitakuwa zimepotea.
Ehe. Ehe. Itakuwa imepotea. Kwa hiyo na hii kijani mtazamaji, tukirejea tutajua ni jinsi gani ambavyo hii kijani inahifadhiwa, ni kwa nini wanapokausha wasianike tu mahali kama vile unavyoanika mahindi, igongwe tu najua moja kwa moja ikauke.
Yes.
Mbona waanika kwenye chombo ambacho kimefunikwa na package yake, soko liko namna gani, ladha inakuwa ile ile ama inakuwa namna gani? Haya yote ni ndani ya Akili Shambani, usiende mbali.